Hehehehe, ayawi ayawi, sasa yametimia. Kanisa la Christian Power of the Pastors Ministry in America linaandaa bonge la mkutano, mkutano kabambe, mkutano mkubwa sana, na ni mkutano wa Injili. Hehehe, mkutano wa Injili. Na mkutano huo ni mkutano ambao wengi wanatamani kuweza kuufikia, maana mkutano huo bana umeandaliwa na zaidi ya makanisa 60. Ni makanisa mengi yamekwenda kuandaa mkutano huo. Hivyo basi watu mbalimbali wamealikwa kwenye mkutano huo wa Injili. Ikumbukwe ya kwamba wachungaji, mareverend, mabishop, wazee, wa baba, wa mama, vijana wa kike na wa kiume na wengineo mnaalikwa siku hiyo kwa ajili ya kushuhudia makuu na maajabu ya Mungu. Hehehe. Kanisa la Christian Power of the Pastors Ministry in America linakuambia ya kwamba siku hiyo watu wenye magonjwa mbalimbali wamealikwa siku hiyo, maana kutakuwa na huduma pia ya kuombea watu wenye magonjwa, viwete watatembea kwa msaada wa nguvu ya Mungu. Bila shaka usikose kwa ajili ya kushuhudia makuu na maajabu ya Mungu. Bila shaka siku hiyo itakuwa ni siku tofauti sana kwa kila mmoja kuweza kujionea kile ambacho kanisa linakwenda kuandaa. Ikumbukwe ya kwamba mada ya siku hiyo, Yesu ni mkate wa uzima, katika kitabu cha Yohana 6:25 Ni hatari kwelikweli, ni hatari, itakuwa ni hatari kwelikweli.
Hadi 47.
Bila shaka usichelewe siku hiyo. Hehehe.
Ikumbukwe kuwa mkutano huo wa Injili utafanyika
hapa Marekani kwenye mji wa Sioux Falls, South Dakota, kwa kanisa la Mwili wa Kristo, ina maana Body of Christ Church. Inatumikia chini ya jengo la kanisa la Oak Hills Baptist Church, 6201 S Lyncrest Avenue, Sioux Falls, South Dakota 57108. Katika tarehe za mkutano ni tarehe 22 mpaka tarehe 24 za mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo mkutano utafanyika muda wa siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ikumbukwe ya kwamba mida imepangwa kama ifuatavyo katika siku hizo. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 7 za mchana kamili mpaka saa 12 za jioni kamili. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 za asubuhi kamili mpaka saa 8 za mchana kamili. Vile vile siku ya Jumamosi kutakuwa pia na ibada lingine la pili kuanzia saa 10 za jioni mpaka saa 3 za usiku. Kutakuwa na ibada la semina ya wachungaji. Lakini pia saa 4 za usiku mpaka
saa 8 za asubuhi
kutakuwa na ibada la maombi. Ehe, itakuwa ni hatari siku hiyo. Siku ya Jumapili kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 8 za mchana kutakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Hehe, kufika kwa kila mmoja ni kwa lazima siku hiyo, maana wengi watapona wale ambao ni wagonjwa. Ikumbukwe ya kwamba
wachungaji na watumishi mbalimbali watakuwepo, nao ni kama wafuatavyo.
Ehe, Reverend Seretanda Sokolo Mchombwe kutoka Wisconsin, Marekani. Reverend Moise kutoka New Hampshire, Marekani.
Sibukumba
Pastor Alemasi Mikumba kutoka South Dakota, Marekani. Reverend Pastor Lomona kutoka Georgia, Marekani. Pastor Nestori na Pastor Patronia kutoka Nashville, Tennessee.
Reverend
Pastor Alexis Stefano kutoka Michigan, Marekani. Pastor Kalenga kutoka Georgia. Mtumishi Ari kutoka Georgia. Mtumishi Ernest Esube ambapo ni mwenyekiti wa vijana waliokoka Marekani kutoka Akron, Ohio, Marekani. Mama Angelani Isanganino kutoka South Dakota. Mama Atia Lupopo kutoka Atlanta, Georgia. Hao ni baadhi ya watumishi ambao na wengine kibao ambao watakuwepo, bila kusahau kwaya mbalimbali ambazo zimekwenda kualikwa siku hiyo. Injili Kwaya kutoka Atlanta, Georgia, Friend Kwaya kutoka Kentucky, Umoja Kwaya kutoka Akron, Ohio na kwaya zinginezo kibao zitakuwepo siku hiyo, maana itakuwa ni hatari kwelikweli. Hehehe. Lakini pia na wengine ambao majina yao hatukuwataja lakini watakuwepo. Naamini ya kwamba utakuwa ni mkutano mkubwa sana, mkutano ambao utakwenda kushangaza ulimwengu. E bana, hehehe. Mkutano huo zaidi ya makanisa 60 watakuwepo bana. Kwa hiyo na wewe utakuwepo, mimi nitakuwepo, wewe je utakuwepo? Ikumbuke ya kwamba yote haya yatafanyika, yatakuwa live kupitia Upendo TV, mkutano mkubwa kabisa wa ajabu ambao utakaofanyika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, muda wa siku tatu. Itakuwa Ni mkutano kabambe, mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo usikose, usikose. E bana, he. Mkutano huo bana utashangaza mamia na maelfu ya watu kwa sababu ni mkutano wa kimataifa. Mkutano umeandaliwa kwa ajili kumpa Mungu sifa. Lakini pia wana wa manabii ambapo ni watumishi wa Mungu watakuwepo na watafanya kazi yao bana ya maombi. Watakwenda kuombea watu mbalimbali, unavyokwenda kuwaona wanafanya kazi yao. Asante sana. Kwa hiyo bila shaka usikose, usikose siku hiyo ili uweze kujionea makuu na maajabu ya Mungu. Na mkutano huo bana utaanza tarehe 22 za mwezi wa 8 mpaka tarehe 24 za mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo usikose, nyote mnakaribishwa. Asanteni, asanteni.
Atakuja kwake Yesu, nakuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu. Baba, nakuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu. Kweli nakuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.